Tumerudi kwenye sehemu ya tatu ya The Big Interview na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, niko na Mheshimiwa John Heche. 15 20 alikuwa ni mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Tarime Vijijini. Wakati umeingia bungeni mwaka ule 2015, mzigo umeshaanza kuingia kwa maana ya mshahara na posho. Moja kati ya jambo gumu zaidi labda huenda kwa mtu mwingine angelitafsiri ilikuwa ni kile kipindi ambacho mlikuwa mnapinga uhalali wa rais aliyekuwa madarakani kipindi kile, kwa maana ya uchaguzi, mlihisi kwamba hakustahili kuwa rais kutokana na mchakato wa uhesabuji wa kura na jinsi alivyotangazwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mkakubaliana kwanza ilikuwa ni kuvaa maski mdomoni, lakini pia kutoka bungeni kabisa. Bado una hamu wananchi wa Tarime Vijijini wakuone unazungumza na upige nondo zako, unakutana na msimamo wa chama ili jambo liwe hivi. Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kupokea yale maelekezo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwanza niseme hivi, mimi kabla sijawa mbunge nimefanya hii kazi, nilikuwa najua wajibu wa kibunge. Kazi ya mbunge ni ipi hasa? Na kumekuwa na confusion kubwa sana. Wabunge wanakwepa kufanya majukumu yao ya kibunge, wanajifanya wanafanya majukumu ya serikali. Kazi ya mbunge kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 63 na kuendelea, kazi ya mbunge sio hicho wanachosema mimi nimeleta maendeleo, si nimechimba choo, si nimefanya nini. Hizo sio kazi za mbunge, hizo ni kazi za serikali. Kwa sababu gani? Serikali ndio inakusanya kodi na maendeleo ya wananchi sio hisani. Hata ije serikali ya Korumba, hata ije serikali ya Heche, italazimika kuwajibika kuleta maendeleo. Kwa mimi nazijua kazi za mbunge ni kutunga sheria, ni kuisimamia serikali ipeleke maendeleo. Serikali ikishindwa kuleta maendeleo, mbunge aifukuze serikali kazini, kwa maana ya kumfukuza waziri mkuu, kupiga kura ya kutokuwa na imani, serikali iundwe upya, na ikiwezekana kumwimpeach rais, kumuondoa rais madarakani. Hizo ndo kazi za wabunge. Lakini kwa sababu wabunge wengi ni CCM na wao wana mfumo wao wa kuramba viatu vya mtu yoyote aliyeko madarakani, sio rais. Actually wasikie walivyokuwa na msifu Magufuli, wasikilize leo wanamsemaje Magufuli. Kuna siku mimi nilifanya interview na mbunge mmoja wa CCM Star TV, akasema eti Magufuli alikuwa anasema porojo. Huyu mtu aliyekuwa anasema Magufuli ameshushwa na Mungu. Kuna mbunge mmoja wa nani pale wa hapo wapi hapo nani Makambako, anaitwa mzee mmoja anaitwa Japipo.
The people.
Alisema hajai kutokea rais kama Magufuli, na akasema wamuongezee muda. Magufuli alivyokufa yule yule akasema Mama Samia sasa huyo hajai kutokea kabisa. Sasa unamuuliza kati ya Magufuli na Rais Samia ni rais gani ambaye hajawahi kutokea kabisa?
Ameleta mabii na mabii na mabii.
Kwa tuna jamii ya kinafiki kiasi hicho. Wameacha kufanya kazi zao za kibunge. Mimi nimeingia bungeni nikiwa najua wajibu wa mbunge. Sisi sana sana siku ya kwanza ya uapisho, siku ya kwanza ya rais kuja kuhutubia bunge, tuli protest kwamba hatukukubaliana na uchaguzi ulivyokuwa. Tuli protest sana sana kwa rais wa Zanzibar alipoingia mle ukumbini na wakati ule Rais Shein, kwa kilichotokea kwa kufutwa matokeo ambayo Maalim Seif alikuwa na karatasi zote na alikuwa ameshinda uchaguzi.
Shein, yeah.
Kwa hiyo tuliprotest. Lakini tumefanya protestation nyingi, tumeprotest mara nyingi bungeni. Mojawapo ya protest tuliyofanya ambayo tuliziba prasta ilikuwa ni ukandamizwaji wa uhuru wa wabunge ndani ya bunge. Cha kwanza, bunge ni chombo cha wananchi, kinawajibika kwa wananchi. Wananchi ndio wanatulipa mshahara. Mbunge analipwa mshahara milioni 12, 13. Analipwa sitting allowance na per diem laki 4.5 wakati ule. Sasa hivi ni laki 6 7 kwa siku.
Imeongezeka.
Akiingia bungeni laki 7 imeingia au 6. Mshahara wake umeenda milioni 18. Kwa hiyo mbunge anapokaa bungeni pale anapaswa kuwajibika kwa wananchi, waone je, anatimiza yale tuliyomtuma. Spika wa bunge Ndugai wakaconspire na Nape, huyu huyu Nape, Wakafuta bunge lilikuwa live. Ukizungumza bungeni, spika na kuintimidate. Kazi ya spika sio kukutishia wewe. Spika hapaswi, na hilo jambo linanikwaza sana. Spika ni mwongoza mjadala. Hata leo unamsikia spika wa bunge yule Tulia anakaa anahutubia bunge, we mtu anasimama kuongea, anamcorrect. Mimi naleta mawazo yangu, yasikilize wananchi, ndio watachuja. Nimezungumza ukweli, nimezungumza. Sio wajibu wa spika kukwambia hapo umefanya hivi. Kama spika anapaswa kusimama kama uko nje ya kanuni, na tuna kanuni zinazotuongoza namna ya kusimama, namna ya kuvaa, namna ya kuzungumza. Kama uko nje na mtu mwingine akalaise hoja kwamba uko nje ya kanuni, atataja hiyo kanuni na akaizungumza. Mathalan, bunge hili liliharibiwa sana na NDUGAI na hakuna spika wa hovyo amewahi kutokea. Iko hivi, Korumba, nikupe mfano. Unaweza kuwa umesimama bungeni unajadili, labda mnazungumzia ishu ya maji, hakuna maji, labda wizara ya maji imeleta nani, imeleta hoja. Kwa hiyo mnazungumza kuhusu maji. Kanuni za bunge haziruhusu wewe, sisi tunazungumza kuhusu maji, wewe unatuletea mambo ya barabara. Utakuwa nje ya utaratibu wa mazungumzo ya bungeni. Ndivyo kanuni zinavyotaka. Mtu anasimama, mbunge wa CCM, taarifa. Na unaposimama ukisema taarifa, unapaswa kutaja kanuni kwamba nasimama kutoa taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 8, labda huyu mtu amezungumza hivi na hivi na hivi, lakini ukweli ni huu na huu na huu.
Inakupa nafasi ya kusema.
Sasa unasikia wewe unazungumza kuhusu maji, mbunge anasimama anasema taarifa, Mheshimiwa Spika. Kwanza huyu ana sura mbaya. Spika anasema umeipokea taarifa hiyo? Spika anapaswa kurule out pale pale kwamba mjadala ulioko mezani hauhusiani na sura yake, unahusiana na maji. Kwa hiyo uko nje ya utaratibu. Lakini spika msomi, eti ana degree ya sheria, Tulia ni daktari wa sheria, anapokea taarifa hiyo ili mradi tu wafanye distraction. I get confused, nasema hivi sisi ubinadamu wetu umeishafikia kwenye level ya binadamu wa kawaida wengine wanaofikiri like sane people. Unajiuliza, unampima mtu, una haya. Kanuni inasema, kwa mfano mtu akisimama anasema kuhusu utaratibu, anataja labda akisimama kuhusu utaratibu, spika anamrecognize, anasema ehe, Heche kuhusu utaratibu, unasimama. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu kwa mujibu wa kanuni ya 63 ikisomwa labda na kanuni ya 64(1), Heche amesema jambo la uongo hivi na hivi na hivi na hivi. Spika kama huyu mtu ametaja kanuni, spika sasa anarudi kwako, Heche, kwa mujibu wa kanuni hii na hii umesema uongo hivi na hivi na hivi, labda tunataka uthibitishe. Mbunge wa CCM anasimama, mbunge wa Chadema anajadili jambo, anasema kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, spika anamruhusu anaingia kwenye floor. Unamwambia spika, utaratibu unasema ataje kanuni, na wabunge wa CCM majority ni zero vichwani, hawasomi, hawajui kanuni. Kwa hiyo ukishamwambia taja kanuni tu umeshamvuruga. Spika anamprotect tu, anamprotect nje kabisa ya utaratibu. Kwa hiyo haya mambo yakawa yanaendelea bungeni, yakatukwaza, yakafanya smooth mle bungeni kuna kuendesha mjadala kwa njia ya kushindanisha akili na kushindanisha mawazo ili mawazo superior yashinde. Sasa wao wanavuruga, wanaingia, wanaleta fujo, mtu anachana kanuni, anachana hotuba yenu, mara vurugu, mara mtu anakutukana. Wakina Ali Kesi wametukana watu pale. Wakina yule mbunge alikuwa anaitwa si nani, wanasema huyo kichaa, wanatukana mtu. Sasa utaratibu hausemi hivyo, ndio tukaprotest sasa, tukamwambia spika, kwanza mnatufunga mdomo, hamtaki tuzungumze. Tukizungumza spika anakuambia mimi ndio kiti, nitakutoa nje. Na utaratibu kwa mfano wa kutoa mbunge nje hauko hivyo. Kwa mfano kanuni haikuruhusu mbunge afukuzwe mwaka mmoja, lakini Spika NDUGAI amewahi kuwafukuza wakina Lema miaka 2 bungeni. Unapowafukuza watu miaka 2 unawanyima uwakilishi wananchi wa Arusha. Unanielewa vizuri? Nje ya utaratibu kabisa. Kwa hiyo baadaye wakaenda kwa mujibu wa utaratibu wa bunge. Kwa mfano bunge lililopo sasa hivi Haliwezi kujitungia kanuni za kuendesha bunge kwa sababu atajipendelea. Kanuni zinapaswa zitungwe kwa ajili ya bunge la mbeleni. Yaani kanuni zikitungwa leo na bunge hili zitatumika kwenye bunge litakalokuja 2025 na kuendelea. Kwa hiyo wao mpaka wakabadili kanuni wakitegemea kwamba watakuja wasitumie kutunyanyasa sisi. Sasa unawezaje kutunga kanuni kwa ajili ya kutaka kumkomoa Korumba? Yaani kwamba barabara inapita hapa, kwa sababu namchukia Korumba hapa, anapita hapa kila siku, natunga sheria kwamba ni marufuku kupita hii barabara kwa sababu yako. Sheria haitungwi kwa sababu ya mtu kumkomoa mtu. Sheria inatungwa ili irahisishe mambo yaende vizuri na watu wafuate utaratibu. Kwa hiyo kulikuwa na uvunjifu mkubwa sana wa kanuni, kulikuwa na uonevu mkubwa sana bungeni, wakina Halima Mdee walifukuzwa muda mrefu. Kulikuwa na mijadala inaharibiwa, kulikuwa na vurugu nyingi. Kwa hiyo tukaprotest, tukatoka nje kuonesha dunia kwamba tunafungwa mdomo tusizungumze. Kulikuwa na Magufuli alitoa kauli akasema Ndugai wafukuze ndani ya bunge, alafu wakija nje ya bunge nitashughulika nao huko nje.
Nitashughulika
Kwa hiyo ile ikatufanya sisi tu protest. Lakini ilikuwa ngumu kwa sababu unajua ukienda bungeni kwa siku moja unaingiza shilingi 450,000 kwa siku.
kwa kukaa tu.
Kwa kukaa pale bungeni, umechangia hujachangia, ukishachovya kidole 450,000 inaingia. Mwisho wa mwezi kuna milioni 12 wakati ule tulikuwa tunalipwa milioni 12, 13. Sasa kijana ametoka hajai kufanya kazi, ndio ubunge wa kwanza, hajajenga, hajafanya nini. Unahitaji kujikana kweli kweli kwa ajili ya watu, kwa sababu unajua hili jambo nalofanya ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo sio kwamba wengine tumetoka mle, sio kwamba eti tulikuwa unaumia, lakini unasema sasa hili jambo ni la wananchi, lakini unapima sasa wananchi na fedha kipi kikubwa? Unasema no, mimi niko tayari kusimama na wananchi wangu to hell. Na ulikuwa ukitoka Ndugai pale pale na komandi asichukue hata 100. Akisema usichukue hata 100, benki inakudai kule mkopo. Kwa hiyo benki inaanza kukubana, benki inaenda inafunga account. Kwa hiyo tumepitia hell of problems.
Nakumbuka Dr. Mollel yeye aligoma kabisa kutoka.
Ndio hapo tulianza kuachana sasa. Kunapofika maslahi tunaanza kuachana sasa na watu wale wako kwenye kozi ya kupigania mabadiliko na wale ambao wameenda kwa sababu ya fedha. Hapo tumeachana na watu wengi sana. Sio Mollel, tuliachana na wengi sana. Ndio maana wengine unaona wanasema wanajifanya sasa wanatumia busara. Lakini pia kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo watu hawavioni nyuma ya kamera. Unashangaa unaitwa labda ofisi ya speaker. Anakuambia unajua wewe una akili sana. Achana na ujinga wa kina Heche wale. Wale ni wewe njoo huku upate kitu fulani. Ukiwa kuna safari nyingi za kibunge. Mbunge labda bunge kamati imepangiwa kwenda labda Marekani. Unajua ukienda Marekani kwa siku moja utapata ile posho ya shilingi dola 400, sio? Dola 400 ni milioni 1. Milioni 1 utalipa labda hoteli dola 100. Utakula labda hutamaliza dola 100, una dola 200, 500,000 kila siku. Labda ziara ni ya siku 10. Unajua siku 10 mara 500 tano ziada una milioni 5 hapo ukirudi huko vizuri. Sasa mbunge anaambiwa sasa wewe endelea kujifanya Chadema sana, hii upati. Wana distract watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni haki, wanakunyima hiyo haki ili wakufanye upige magoti. Lakini sisi wengine wakitunyima hiyo haki ndio tunasonga mbele zaidi.
Ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupinga serikali ya viwanda, ukasema haiwezekani, hapa hamna serikali ya viwanda, lakini pia ukakataa ule msemo wa kusema kwamba serikali ya wanyonge. Ni clip ambazo leo hii kwenye mitandao ya kijamii watu wanakata na kutembeza sana. Wakati ule ulikuwa labda haueleweki, sasa hivi tunaona hayo maneno hayatumiki tena. Uliona wapi?
Kaka, mwanzo nilipofungua hapa nilisema ukweli wa Mungu kabisa, sisi ni nchi iliyobarikiwa sana, na kama hii nchi ingekuwa na usimamizi mzuri, sisi wote tungekuwa watu tunaishi vizuri, tungekuwa na nchi nzuri, miundombinu mizuri na maisha mazuri, kila mtu angekuwa na uchumi. Tuna maskini wengi na tuko kwenye matatizo kwa sababu ya management ya nchi. Unapokuwa umeingia bungeni, kuna mambo mengi sana unayaona kwa karibu. Kwa mfano, na dunia sisi hatuishi peke yetu. Dunia hii watu walishajaribu mambo mengi sana. Kwa Ndio maana sisi unaweza ukasoma, kwa wale watu wanaosoma, mimi napenda sana kusoma, unafananisha. Ulaya waliwahi kujaribu hiki kitu ambacho tunajaribu hapa, walifeli, waliangukia wapi pale. Kwa hiyo wewe unawaambia watu kwamba jamani tutaangukia pale, wanakuona kama wewe uelewi. Mkifika pale ndio wengi wanasema hiki kitu Heche alisema iko hivi. Huwezi kujenga viwanda ukiwa hauna umeme. Huwezi kujenga viwanda ambavyo huna malighafi za kulisha hivyo viwanda. Huwezi kujenga viwanda ukiwa hauna masoko ya hivyo viwanda. Sasa cha kwanza tuliambiwa na ndicho hicho kitu kinaangusha hii nchi sana. Kwenye uongozi wa serikali na nchi zilizoendelea kuna kitu kinaitwa continuity, mwendelezo wa kitu kilichofanyika. Huyu labda anafanya foundation, huyu anakuja ananyanyua kozi, huyu anaezeka, huyu anamalizia, watu wanaingia kwenye nyumba. Miaka ya nyuma Kikwete alituambia kilimo kwanza. Rais Magufuli amekuwa waziri kwenye serikali ya Kikwete, akaja na hoja mpya kabisa, sio tena kuendeleza ile jambo la kilimo kwanza, labda tuende kwenye viwanda vidogo sasa vya kusimamia zile malighafi zinazopatikana na kilimo, labda kuchakata tomato sauce na nini. Unajua sisi tunaagiza hadi pepta tomato sauce tunaagiza kutoka nje. Imagine billions of money. Sisi tunaagiza mafuta ya kula kwa mwaka, kwa budget, ukisoma taarifa za Benki Kuu mwaka jana tumeagiza mafuta ya bilioni 700. Tumeagiza ngano ya trilioni 1. Kwa hiyo mimi nilitegemea hata viwanda ambavyo Magufuli angekuja navyo ni kuendeleza sasa hicho kilimo, lakini hakukuwa na foundation ya kilimo. Anasema serikali ya viwanda, wakati huo tuna umeme megawatts 1400 500. Sasa huu umeme wa megawatts 1400 unawasha viwanda vingapi? Na ni umeme unakatika katika. Kwa mimi nikawaambia huu ni uongo mnawaambia wananchi, labda viwanda mnavyoweza nyie ni kuwa na mafundi cherehani ndio wanaita viwanda. Lakini pia wanakuambia wana serikali ya viwanda. Tunapoingia bungeni kuna kitu kinaitwa mpango wa taifa wa maendeleo. Wao hawa wanakuja wanapotosha, wanawaambia ilani ya serikali, ilani ya CCM ndio inatekelezwa. Nchi hii haitekelezi ilani ya CCM. Nchi hii inatekeleza mpango wa taifa wa maendeleo unaopitishwa wa miaka 5. Mkiingia bungeni mara ya kwanza, kabla mjaanza jambo lolote, mkishaapishwa mkamaliza, katiba yetu inasema mpitishe mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 mtakao kuwa pale. Alafu kila mwaka mnatohoa sehemu inakuja pale inaitwa mpango wa mwaka mmoja, mnaipitisha. Sasa mimi nikawauliza, nyewe mnasema nyinyi ni serikali ya viwanda, hebu tuoneshe kwenye mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ni wapi mlisema mtakuwa serikali ya viwanda. Kwa ndio maana mimi nilipinga ile hoja na nikawaambia nyie ni waongo, kwa sababu hamna umeme, pili hamna mpango, kwenye mpango hamna, na kama hamna mpango hamwezi kutengeneza budget, na kwa sababu hamwezi kuattract hata investors hao, kwa sababu hamjui mnachotaka kufanya nini. Kwa hiyo nchi hii ina confusion. Pili, kuhusu wanyonge, Korumba ni kitu cha kijinga sana mtu kusifia swala la unyonge. Sisi wa Tanzania tumefanywa maskini kwa sababu ya elimu tunayopewa, kwa sababu ya serikali tulionayo madarakani. Mungu alipoumba dunia hii, Mungu hakuumba gari, Mungu hakuumba ndege, Mungu hakuumba nyumba. Hizi nyumba hazijatengenezwa na Mungu, zimetengenezwa. Mungu hivyo vitu aliviweka kwenye akili ya binadamu, kwamba binadamu akiendelezwa ana uwezo wa kutengeneza mambo ya ajabu sana. Ndio maana Mungu kwenye sisi wa Kristo anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe basi tunakufa kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha. Kwa Mungu anasema tukiwa na maarifa, vitu vingi, udaktari nini, aliviweka kwenye kichwa cha binadamu. Kwa hiyo ndege imeumbwa out of imagination ya binadamu, kwa uvumbuzi wa binadamu, sio uvumbuzi wa Mungu. Maana hiyo kumbe tukiwapa watu wetu elimu nzuri, na katika jambo ambalo mimi nilimuunga mkono Lowassa ni swala lake la kusema elimu, elimu, elimu. Na elimu ya aina gani? Sio hii elimu tunaenda shuleni Badala ya kusoma namna ya kuja kusimamia Tanzanite, kusoma utaalamu wa Tanzanite, kusoma namna ya kusimamia dhahabu, kusoma kilimo cha kisasa, tunaenda kusoma panzi ana miguu mingapi. Elimu ya hovyo shuleni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikawa nakataa haya mambo ya unyonge tunaoambiwa sisi ni serikali ya wanyonge. Huu unyonge unatengenezwa. Mimi nilimwambia Mpango, we Mpango, usituambie sisi ni serikali ya wanyonge. Tuambie kwa miaka yenu mitano mmekuta wanyonge milioni ngapi na mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Nimesema ibara ya 8 ya katiba ya nchi yetu kifungu cha 2 kinasema lengo la serikali ni ustawi kwa watu wake. Lengo la kuwepo serikali ni ustawi, ustawi, kuondoa watu kwenye matatizo, kuwapa elimu bora, barabara nzuri, maji, umeme, nyumba, nini, watu waishi vizuri. Kwa hiyo hatupaswi kujisifia sisi ni serikali ya wanyonge, tunapaswa kujisifia sisi ni serikali inayoondoa unyonge.
Unyonge.
Kwa hiyo serikali ya CCM ni serikali inayofurahia umaskini wa watu ili mwisho itumie ule umaskini kwa manufaa yake, kuja kununua watu, kuwaletea kanga, kuwaletea si penseli, si nini, kuchumvi, ili wapige kura. Sisi Chadema tunasema hatupendi umaskini. Tukipewa tuna mipango ya namna tutakavyowekeza kwenye kilimo, namna tutakavyowekeza kwenye elimu, elimu yetu itakuwa ya aina gani na inalenga kufanya nini. Lazima malengo ya elimu yawepo, yanajulikana. Tunalenga kuwa na watu wa vyuo vya kati wangapi, ili wafanye nini? Ili tuwe na wataalamu wa kukata Tanzanite. Baada ya miaka 3 hatutaki tena Tanzanite itoke hapa ikakatwe India. Tanzanite yote itakatiwa Arusha na Manyara. Ndege zitatoka huko kuja kuchukua finished good. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa na vijana walioajiriwa humo ndani kwenye kukata Tanzanite, watajenga manyumba. Hao vijana wakijenga manyumba, fundi atapata kazi, kwa sababu hela imetoka kwenye Tanzanite imeingia kwa mtu aliyepata, anajenga nyumba, fundi anapata. Fundi akipata hela atanunua gari, atanunua mafuta kwenye mtu mwenye kituo cha mafuta, yule naye ataajiri mlinzi, yule mlinzi akipata hela atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, fedha itatembea. Lakini leo tunatoa hapa raw mineral, madini ambayo hayajakatwa yanatengeneza ajira zaidi ya milioni 15 kule India. Sasa lazima tuwe na elimu inayolenga vitu kama hivyo. Tunaposema tuna madini ya dhahabu, tunaweza kufanyaje madini ya dhahabu haya yakaongezewa thamani hapa? Ngoja nikupe mfano Bwana Korumba. Wakati ule wa mchakato ule tulioambiwa tunaibiwa makinikia, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliopinga utaratibu wa Magufuli. Nikamwambia mzee, hii mikataba mmeisaini nyie CCM, na hiki unachowaambia watu ni uongo. Wakati ule watu hawakutuelewa. Mimi nashukuru Mungu kwamba today we are vindicated, tumeeleweka vizuri na tunaweza kusimama na kuwazomea. Kipindi kile walituita sisi ni vibaraka wa mabeberu. Mimi niliwaambia hivi, Mheshimiwa Rais, wazungu hawa tumewapa mikataba ya hovyo. Ukisema wewe unatafuta share, unatafuta hisa 16%, bado hutapata faida kwenye haya madini. Kwa sababu gani? Wao watakupa hisa 16%, lakini wanafanyaje? Wao ndio wanaendesha mgodi. Kwa hiyo watakachofanya, wanasema ili upate gawio hiyo 16% uipate, si mpaka gharama za uzalishaji zichukuliwe, alafu zifanyiwe
Ziende sokoni, mchakato.
tuchukue tulichozalisha tuuze, alafu tutoe gharama za uzalishaji, tuseme tulinunua greda kiasi kadhaa, tulinunua mafuta kiasi kadhaa, tulipa watumishi kiasi kadhaa, ile faida ndio mnagawana. Kwa hiyo wazungu wanachofanya ni rahisi tu, wamekupa wewe 16%, sio free carried interest. Wanaenda kuchimba, wanazalisha. Wakishachimba wanazalisha, wanatafuta makampuni yao kule nje yanayouza bidhaa, wanawaambia bana, nyie greda mnauza shilingi ngapi? Labda milioni 20. Hebu andika hii greda milioni 200. Wana overprice. Hii oil mnanunua mnauza shilingi ngapi? Si kadhaa. Hebu ipandishe. Kwa hiyo gharama ya uzalishaji inakuwa kubwa. Mnakuja mnasema sawa, tumezalisha dhahabu hii hapa, tumeuza, tumepata bilioni 10, matumizi bilioni 8, tulichobaki nacho bilioni 2.
Kipi kinatakiwa kifanyike?
Kwa hiyo wewe unapewa kwenye bilioni 2 unapewa 16% tu, hujapata chochote.
Mimi nimwambia tuna sheria inaitwa local content. Kipi kilipaswa kufanyika? Tuna sheria inaitwa local content. Kwanza, bidhaa zote ambazo zinaweza kutengenezwa hapa zitengenezwe hapa. Serikali itafute wawekezaji wa ndani, wapewe mitaji, wafungue viwanda. Kwa mfano, migodi inanunua viatu vile vinaitwa safety boots, boots ngumu zile tunatoa China. Migodi inanunua kitu kinaitwa reflectors, zinaweza kutengenezwa hapa, vile vijacket. Inanunua kitu kinaitwa goggles, zile mamiwani yale. Inanunua zile hard caps, zile za kulinda watu. Zote hizo zinaweza kutengenezwa hapa. Unanielewa vizuri? Migodi inanunua chakula, si nini, vyote hivyo vinapatikana hapa. Migodi inanunua nati, bolt, oil, grease, hivyo vitu vyote vinaweza kutengenezwa hapa. Kwa serikali yenye akili, sisi Chadema tungefanyaje? Tunatengeneza hivyo viwanda hapa. Cha kwanza, hivyo viwanda vinaajiri watu wetu. Alafu tunawaambia mgodi, sikiliza, buti zote mtanunua ndani ya nchi, kofia zote mtanunua hapa, nati, oili, grease, si nini, zote mtanunua hapa. Kwa hiyo ile hela wanayopata wakienda kuuza dhahabu, wakipata wanakuja kununua buti hapa. Hela imetoka kule imeingia kwenye kiwanda. Kiwanda kina wafanyakazi. Wafanyakazi watalipa serikalini pay as you earn. Serikali italipwa kodi ya withholding tax. Serikali italipwa corporate tax kutoka kwenye hivyo viwanda. Unanielewa vizuri? Vijana wetu watapata ajira pale, watajenga, watanunua simenti. Kwa hiyo pesa imetoka mgodini, imekuja kwenye mfanyakazi wa kiwanda cha buti ngumu, anajenga, anunua simenti kwenye kiwanda cha Tanzania cha Wazo. Hiki kiwanda kinalipa kodi serikalini. Kwa hiyo pesa nyingi sana ingebaki ndani ya nchi hapa, ikatengeneza mzunguko na circulation, ikatengeneza ajira kwa watu wetu. Mwisho wa siku tungepata faida kubwa sana kutokana na hii migodi. Lakini leo wanatoka hapa wanaenda kununua reflectors China. Wanatoka hapa ngozi yetu, Wamasai wana ng'ombe hapa na nini, ngozi zinatupwa. Lakini hizi ngozi zingeweza kutumika kutengeneza safety boots. Zingetoa ajira kubwa sana kwa watu wa Masai, wana ngozi zao zingeuzwa, watu wangetajirika kama tungekuwa na viwanda hapa. Leo ngozi zinahangaika pa kupelekwa, watu hawapati bei, lakini kumbe soko letu tu la ndani la boots za migodi lingeweza kuchukua hii nani ya soko. Hiyo ni akili. Wakati tunataka kutengeneza SGR, mwa mnasikiliza, niko kwenye rekodi. Tumwambia rais, mnataka kujenga Stiegler Gorge, mnataka kujenga SGR, mtahitaji chuma kingi sana. Sisi Tanzania tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga. Fungueni kile kiwanda kwanza, kitaajiri watu zaidi ya 60,000. Alafu kile kiwanda mnawapa hawa watu wa Giriki, Waturuki au Wayapi Mackenzie, mnawapa mkataba wa kujenga reli, mnawalipa labda dola bilioni 2. Alafu mnawaambia sikilizeni, chuma chote lazima mnunue ndani ya nchi. Kwa hiyo unawapa hela kwa mkono huu, unaichukua kwa mkono huu. Kwa hiyo chuma chote kingenunuliwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nusu ya ile fedha ingetoka nje. Hata kwenye manunuzi ya ndege. Watu waliniquote wakasema Heche anapinga manunuzi. Mimi sijai kupinga manunuzi ya ndege. I'm consistent kwamba tulitakiwa kuwa na taifa lenye ndege. Lakini ndege zinanunuliwaje bwana Korumba? Hakuna kwenye dunia hii kampuni Emirates wana destination kwa siku zaidi ya 1200 kwa siku, wanatua kwenye maeneo mbalimbali duniani 1200. Wana mandege ya kila aina, lakini hawajawahi kununua ndege kwa cash. Ndege zinanunuliwa kwa kitu kinaitwa lease purchase. Unaenda kwenye kiwanda wanakutengenezea ndege, unakuwa unalipa taratibu, sio kwa cash. Ndege ni kama simu. Leo tulikuwa iPhone 14, sasa hizi tuko iPhone 15. Kwa hiyo iPhone 14 haina maana, na ndege ndivyo zilivyo. Unarudisha ile, unachukua mpya, kwa sababu ulilizi hukununua kwa keshi. Lakini sisi ilikuwa ni sifa eti tumenunua ndege kwa keshi. Yaani unakusanya hela ya mama ambaye hategemei kupanda ndege duniani hapa, unaenda kununua ndege badala ya kumpelekea maji, badala ya kumpa kijana wake ajira. Kwa hiyo maamuzi yetu mengi sana tulikuwa tunafanya Na sisi tunayapinga ni maamuzi ambayo serikali ilifeli kuelewa. Kwa sisi tuna mekanizmu ambayo tutafanya zile fedha mgodi unazovuna zibaki ndani ya nchi, zitengeneze ajira humu, zilipe kodi serikalini, serikali iwe na fedha nyingi kwa kutumia akili, sio mabavu.
Mheshimiwa Heche. Hiyo ni sehemu ya tatu ya The Big Interview kutoka hapa Global TV. Fuatilia sehemu ya 4 ambapo tutakuja kwenye mustakabali wa siasa za mwaka 2020 hadi hivi sasa, huku tukiangazia uchaguzi wa mwaka 2020 ambao haukumpa nafasi ya kurudi bungeni. Ulikuwaje? Wanalalamika mara nyingi kwamba wameporwa, wameibiwa, lakini leo tunampa muda kwenye sehemu ya 4 kutuelezea kinagaubaga kwamba siku ya uchaguzi ni kitu gani haswa kilichotokea katika jimbo la Tarime vijijini. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.